Jumuiya inayokabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi Zanzibar, ZACCA, imeendelea na utoaji wa mafunzo ya kusarifu taka sehemu ya pili iliyopewa jina la Taka Innovation kwa kuwalenga vijana mbalimbali wa Zanzibar. Akieleza lengo la mafunzo ya Taka Innovation, mkufunzi wa mafunzo hayo ndugu Mustafa Suleiman Nassor amesema.
Lengo la mafunzo haya ni kuweza kufanya uhifadhi wa taka, pia kuweza kuepusha athari tofauti tofauti zinazotokana na hizi taka. Hivyo tumeamua kupeana ujuzi wa kuzitumia hizi taka katika matumizi mengine ambayo yatafaa katika majumba yetu, maofisini na sehemu nyingine nyingine. Kwa mfano kama kuzisanifu karatasi kuelekea katika decoration tofauti tofauti ambazo zitaweza kutumika katika kuhifadhia baadhi ya vitu, na pia kujenga uwezo wa kusanifu hivi vitu kuvipelekea katika fursa tofauti tofauti. Kwa mfano, mtu kuweza kupata uwezo wa kutengeneza kitu ambacho kitampatia yeye kuelekea kupata kipato, kitu hicho ambacho anaweza akafanyia biashara kwa ubunifu wake wa hizo transformation za taka tu.
Naye msimamizi na mkalimani wa taasisi hiyo ndugu Isham Mohamed Ali amesema mafunzo haya yataibua ajira kwa vijana na kuwataka wafadhili kujitokeza kuwaunga mkono katika kufanikisha zoezi hilo.
Tumeanzisha haya mafunzo, lengo kuu hasa ni kuwainua vijana kiuchumi, sababu kwa tunavyoona hali ya ajira, hatuwezi kutegemea ajira serikalini peke yake. Kwa hiyo kama tunavyoona vijana hapo, tumewapa mafunzo kwa lengo la kujiajiri wao wenyewe. Ala vile vile sisi ZACCA tuna malengo yetu ambayo katika haya mafunzo tuna malengo makuu matatu, ambapo lengo la kwanza hasa kwanza wa vijana ni kuwapa capacity building, ni kuwajenga kiuwezo. Kama mnavyoona kwa tumewapa mafunzo tokea jana ya theory na leo tunawapa mafunzo ya practical. Ala vile vile baada ya mafunzo haya tunataka tufanye mashindano sasa, kuwashindanisha katika masuala ya taka innovation, walobuni kuhusu mambo ya taka, yupi kabuni vizuri, kuwashindanisha. Ala vile vile baada ya kuwashindanisha tunataka sasa tunahitaji wadau mbalimbali, wafadhili mbalimbali, tunataka tufanye maonyesho. Tunataka tufanye maonyesho na tunaomba watu mbalimbali, viongozi serikalini na taasisi binafsi watunge mkono kwa hili. Nataka tufanye maonyesho, na maonyesho lengo ni kuwakuza hawa kiuchumi. Nataka tuwakuze hawa kiuchumi, na kufanya maonyesho watakwenda watu watanunua, tuwakuza kiuchumi. Vile vile tunaomba vile vile taasisi au serikali vile viweze na sisi kutusaidia ili tuweze kufika sehemu mbalimbali, kwa sababu hatuwezi kufanya tu kila siku hapa, kufanya hapa maeneo ya mjini, wilaya nini, mkoa mjini Magharibi, kila siku mkoa mjini Magharibi. Nataka tufike mkoa Kusini, wilaya Kusini, wilaya Kati, tunataka tufike Pemba, kwa sababu wapo vijana wengi sana ambao wanahitaji sana haya mafunzo zaidi ya sana.
Kwa upande wa washiriki, wanazungumziaje juu ya mafunzo hayo?
Nimeshiriki hapa ili kuongeza ujuzi wa ubunifu baadhi ya mambo. Na kama leo hapa nashukuru sana nimepata ujuzi wa kuyakontroli makaratasi kufanya aina fulani ya vitu. Vitu ambavyo vikiwemo vitu vya mapambo, vibubu, mipira na mengineyo. Kwa hapo mwanzo sikufikiri na wala sikuwa sana na taaluma hiyo kwamba haya makaratasi wazee wetu wanawafagia wakati ya moto kwamba yanaweza akawa fursa mtu akajikwamua. Hapo mwanzo sikufikiri.
Nimekuja kushiriki katika mafunzo haya ili kupata hii elimu ambayo sikuwahi kuipata, kwa sababu nimemaliza kidato cha sita, kwa hiyo sasa sina kazi yoyote ya kufanya, kwa hiyo ndo nimekuja hapa ili kuongeza ujuzi. Baadaye nikaenda chuoni huko niwe nishapata huu ujuzi ambao niliopatiwa hapa kwa kuweza kujikwamua na maisha hapo baadaye. Mafunzo haya kilichonishawishi kwamba ni bure yanatolewa, ni fursa ambayo mwalimu wetu amesema kwamba ni bure. Kwa hiyo kimenishawishi nije hapa ili baadaye niweze kujikamua na maisha yangu pamoja na familia yangu kwa ujumla.
Nikiripoti Himid Omar Himid, Sajuki Online TV.